Melissa, ooh, be my side. Melissa, ooh, Melissa, ooh, be my side.
Baby. Baby. Hiki ni nini?
Shtua.
Nimekushtua na kuuliza swali, sitaki uniambie umeshtuka. Hiki ni nini ninachokiona hapa mbele yangu?
Nini? Nini?
Mbona kuna glasi mbili hapa mezani? Uliokuwa unakunywa nayo iko wapi?
Nashtua.
Nakushtua, hilo sio jibu langu. Nimekuuliza swali. Naongea na wewe.
Ah. Wewe iko shida gani?
Iko shida gani? Nataka kujua uliokuwa unakunywa naye hapa yuko wapi?
Sasa wewe si unaambia tu mie taratibu, mie anakuambia wewe iko Mark anakuja kula hapa.
Unga ni wako nilikuwa nakunywa hapa. Unaona mimi fala au mjinga sikujui wewe, si ndio? Ulikuwa uko na mwanamke humu ndani. Kwa hiyo umeingiza mwanamke humu ndani. Kwa hiyo umeona msingizie Maki kwa sababu unajua Maki ndio mtu wako wa karibu sana anayejua uko naye, si ndio? Unadhani mimi sikujui wewe? Nakujua vizuri kuliko unavyojijua. Sijaanza kuishi na wewe leo wala jana. Ulikuwa na mwanamke humu ndani. Kwa hiyo umeanza kuingiza wanawake humu ndani, si ndio? Umeanza kunidharau.
Wewe unaongea kitu gani?
Kwamba unielewe au?
Hivi mie iko akili analeta mwanamke kwenye hii nyumba?
Ah, sasa leo utajua. Mimi na wewe leo mwenye akili humu ndani nani? Mimi siwezi.
Hapana, hapana, hapana fanya fujo, mie amechoka. Hii pombe anakunywa na Mark, mie hakuna kunywa pombe na mwanamke.
Siwezi kukuelewa. Sitaki.
Wewe kama ameona wewe umeingia hapa ameona mwanamke.
Utajuaje kama umemfukuza ameondoka? Baby. Ah! Yaani unafanya umalaya kabisa nyumbani kwangu. Umenichoka au mimi ndo ninywe hizo pombe sasa? Niliharibu litoto lake akili. Tulikoje hili mwanaume?
Oya.
Mwangazo nuru umepotea, kwenye giza mshumaa unafifia, kiombazo kutomelemea vyote kwa.
Kumbe uko hapa. Simu nyingi vipi, kuna kitu gani unataka kuniambia?
Hivi yule mzee ni mjomba wako kweli?
Hamna, ule mzee sio mjomba wangu. Sema nini? Kipindi nafanya kazi pale, si unajua ni kwa kwake, afu kwa nikabidi nimpe ile heshima mjomba, mjomba ndio hivyo.
Kama hivyo hapo sawa.
Alafu kwa nini umeniuliza hivyo?
Sitaki kukuficha, unajua ni mwanangu sana. Siwezi kukuficha kitu. Nimetokea kumpenda sana yule Tesi mzee wangu. Sana.
Ai! Ah, kesi umeisha.
Kivipi tena?
Ah, umeisha mwanangu. Wewe unamjua yule mzee?
Ah, kivipi? Mbona unanitisha?
Unaenda kufanya kazi kwenye nyumba za watu unaanza kuleta mapenzi mwanangu. Yule mzee unamjua vizuri?
Mzee ana nini yule?
Ah, yule mzee acha kumpiga mtu bastola ya mguu hivi hivi kwa sababu kuleta mapenzi na watoto wake mwanangu.
Ule mzee sio mzuri hata kidogo kuna watoto wake mwanangu. Oya. Ah, umepotea mwanangu. Yaani nakuona kabisa yule.
Kwa hiyo unataka kuniambia, subiri hapo hapo. Wewe unataka kuniambia kwamba wale watoto au yule mtoto hatakuja kupendwa na mtu yoyote?
Wewe anakuhusu nini? Kama atakuja kupendwa, atakuja kupendwa, ndo umpende wewe. Afu umezoea mwanangu wewe. Ah.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Mapenzi hayawezi kuzuiliwa na kitu chochote kile. Ni kama nimeamua kama kufa acha ife, kama chochote kinachotokea acha kitokee, lakini mimi nishampenda na hakiwezi kupingika, ndo basi over.
Utakufa kweli. Yule mzee utakufa kweli mwanangu. Afu una mazoea nimekuona. Kule ulikuwa unafanya kazi kwa mahusiano. Ile wamekukabidhi mtoto wao ukajikuta wewe ndo ile. Sasa kule ule mtumbwi ule ingie ule mtumbwi ule. Mtumbwi una papa ule. Changanya.
Achana na mimi bana.
Endelea.
Ana,
Sikia Melissa, kilichojitokeza jana unaweza ukafanya tu it was just a mistake.
nisikilize vizuri. Sitaki kusikia chochote. Ninachotaka utoke nyumbani kwangu.
Huo ni uongo sasa, cause wewe mwenyewe ndio ulinisanisha mimi mkataba wa kukaa humu ndani mpaka siku ambayo nitakayokuwa nimejifungua.
Mkataba eh? Mkataba wa kunichukulia mume wangu. Tulisaini mkataba lakini sio wa kunichukulia mume wangu.
Sasa nani hapo mwenye makosa? Ni mimi au ni yeye? Na kama ni yeye, sasa kwa nini unakuja kunilaumu mimi?
Nisikilize Ana. Najua kuna kitu umemfanyia mume wangu. Na ipo siku nitakuja kujua. Na nikijua kuna kitu chochote umemfanyia mume wangu, itakugharimu. Itakugharimu msichana.
Eti itanigharimu. Ingenigharimu kama ungekuwa una kizazi, lakini haiwezi kunigharimu kwa mgumba mimi.
Unasemaje?
Nimesemaje?
Hebu rudia ulichokisema. Hebu rudia. Rudia, rudia.
Nikirudia tena nitakuwa ni mpuuzi.
Mwangazo nuru imepotea, kwenye giza mshumaa unafifia, kiombazo.
Naima,
Kwani unaongea na Melissa kupitia simu?
imekuwa kama ndoto Melissa kurudi kwangu.
Ndoto? Kwa nini sasa ndoto? Wakati ndo kweli anakaribia kurudi.
Unavyoona ni rahisi.
Inaweza kuwa ngumu, lakini sio kwa wakati huu. Kuna siri kubwa sana kati ya Mark na Melissa. Na hizi nyota zao haziendani.
Naima, umekuwa ni mtu wa kunipa moyo sana, lakini kila siku nimekuwa ni mtu wa kupoteza tu.
Usikate tamaa, mtoto wa kiume akati tamaa. Sasa kwa nini unaonyesha kukata tamaa?
Kamwe Naima, siwezi kukata tamaa kwa Melissa mpaka mwisho wa maisha yangu.
Huyu sasa ndo Mudi ambaye namjua mimi. Akatagi tamaa ovyo ovyo. Unahakikisha unapambana mpaka tone la mwisho. Ehe, niambie. Kuna kitu gani tena leo?
Mume wangu, leo nimekuandalia chakula unachokipenda.
Ah, mimi niko sawa. Unaweza ukaandaa kwa ajili ya mtoto wetu.
Unasemaje Mark? Mimi nilijua kilichotokea jana ni bahati mbaya, kumbe umebadilika.
Melissa, sasa hapo ni kitu gani ambacho kinanifanya mimi nibadilike? Nimekuambia niko sawa.
Ni sawa, sawa, hakuna kilichotokea. Naomba ule chakula mume wangu, nimekuandalia kwa ajili yako.
Hivi kitu ambacho nachokiongea kwamba haunielewi au inakuwaje?
Habari.
Eh, uko poa.
Yeah, niko poa but njaa ilikuwa inaniuma kidogo, so nimeona nitoke nje nije kula. Si unajua sio vizuri kwa ajili ya mtoto.
Mume wangu, naomba unisikilize.
Melissa, kama hataki unamlazimisha.
Wewe, naomba ukae kimya. Ninapoongea na mume wangu natakiwa ukae kimya, sawa?
Sikia, unaongea na mume wako, lakini mimi umeongea na baba mtoto wangu.
Mark, unamsikia? Unamsikia wewe anavyonidhalilisha tena mbele yako?
Sioni kama kuna neno baya lolote amelisema. Siku njema.
Mark, usisahau zawadi ya mtoto wetu. Sorry darling.
Nisikilize wewe. Naomba unisikilize. Sijawahi kushindwa vita ambayo nampigania mume wangu. Sawa? Huu mziki uliouingia ni mziki mwingine.
Wewe unataka kuniharibia mtoto eh? Unataka kuniharibia mimba na kuuliza? Sasa sikia, hichi ulichokianzisha basi nitakimaliza, utaona.
Melissa, be my side. Melissa, Melissa, be my side.
Da, nimejisikia vibaya sana bi mkubwa.
Kwa hiyo ndio hivyo, yani ungefanikiwa kumjua huyo Mudi. Maanake nasikia huko ndani kwake ukienda, kila ukuta umepachikwa hizo picha za ndugu yako, nyumba nzima ukienda Melissa, Melissa, Melissa. Melissa mwenyewe sasa haelewi wala haoni, yeye ndo kafa na huyo Maki. Ukifanya hivi Maki, ukifanya zimenichosha hizo Maki, sina hata hamnazo. Alafu yani kama siogopi dhambi, mimi ningemuozesha Mudi, lakini sasa kuvunja ndoa ndo dhambi.
Bi mkubwa bwana. Sasa unaogopa dhambi ya nini? Mtonyo anao hana.
Ana mtonyo wa kutosha
Sasa unawaza nini ndoa nini mama, chukua hela weka ndani. Maamuzi zia, kwani yule mtoto mdogo? Wacha fanya maamuzi yao. Wewe angalia huo. Chonga afu tena mwambie sasa kikaa naye kidogo aliwe ananitumia tumia elfu 20 30. Pigana nimeshachoka. Fanya hivyo.
kwenye hela tena tayari kisha kishavurugwa.
Sasa sina dada.
Alafu sikia, na wewe unatakiwa ubadilike.
Kumekucha. Kumekucha mama. Melissa na mimi kubadilika wapi na wapi? Ana mimi niwe Melissa au?
Sio uwe Melissa. Alafu wewe nishakwambia ukiongea na mimi acha hiyo misemo yako ya kiuni. Mimi sijakwambia ubadilike uwe Melissa, nimekwambia uache mibangi yako hiyo unayovuta.
Hey. Sasa bangi zimeingilia ndio ulichoniitia bi mkubwa hapa? Sasa bangi zimeingilia nini na wewe Melissa mimi yani sijakuelewa hapo sasa bi mkubwa wangu.
Na maana hivi, kama leo wamekutofyoa jicho, kesho watapita na shingo yako, nitakukosa. Na huko ulipo pia unapokaa huko, nataka uhame urudi hapa hapa nyumbani.
He. Bi mkubwa hilo swala liache tu. Mimi kurudi hapa siwezi.
Yaani bisha bisha na watoto wako wanaoteseka teseka mapenzi, bora mimi naipigwa huko. Napambana na kuletea hela, fanya hivi. Nije kukaa hapa. Ah, mama siwezi. Niache huko huko ndo nimepapenda. Ah, siwezi. Ah, siwezi kabisa. Siwezi. Siwezi.
Na mimi huko uliko sitaki. Sikuelewi.
Nishakuelewa.
Sasa unaondoka unaenda wapi?
Gengeni.
Makubwa. Mani. Hii kweli hasara ya mwenye kuzaa. Watoto wa kiume tabu, watoto wa kike tabu. Sasa inakuwaje?
Udugu wangu. Vipi shogangu? Shogangu. Vipi mbona karibishi ndani?
Ningekuwa kama sijataka kukaribisha hata mlango nisingekufungulia.
Kuna shida?
Hivi kilichokuwasha kutoa miguu yako kwenda mpaka kwa Tony na kumwambia kila kitu ambacho tumeongea kuhusu mtoto ni nini?
Mimi
Kwani hapa naongea na nani? Ni mzimu au?
Tony. Mimi basi simjui, sijawahi kutana naye, namba yake sina. Ushawahi kunitambulisha kwa Tony mimi?
Mama yangu. Kweli ushoga kazi.
Mbona sikuelewi BF, shida nini udugu wangu?
Wewe leo Tony umjui?
Simjui Tony. Mimi ushawahi kunionyesha BF? Tony yule ushawahi kunionyesha? Namjulia wapi Tony mimi? Aise.
Sasa nisikilize. Kitu ambacho ulichokitaka kimeshatokea. Maana huku sijamaliza la Tariki ukaenda kumleta na Tony tena. Sijui unanitafuta nini wewe mwanamke?
Nimekufanya nini shogangu? Mimi Tony namjui. Mimi na Tony wapi na wapi? Tony.
Acha kufanya hujui kitu ambacho umekifanya. Unajua vizuri sana.
Mimi unachoelewa siku, yani unachongea sikuelewa hata kimoja. Vinaingilia huku vinatokea huku.
Hivi unaweza kuniambia ni mtu gani mwingine ambaye anajua kama mwanangu mimi baba yake ni Tony? Na kama sio wewe. Na wewe peke yako ndio ambaye unajua hii siri. Alafu unataka kuniambia kwamba wewe hujaenda kumwambia Tony?
Mimi nitaaminije kama hujamwambia mtu yote zaidi yangu?
Oh, sasa nisikilize. Naona ushoga mimi na wewe hapo ulipofikia unatosha. Ule mlango ambao umetumia kuingilia, naomba changanya ile kongolo zako, toka.
Hapana.
Nimekwambia toka kabla sijakumwakinyo sasa hivi.
Nitoke kwa misingi ipi?
Em, toka bwana.
Makubwa.
Una shida gani?
Mguu unauma sana.
Mguu unauma, umefanya nini?
Mark, ulivyoondoka Melissa amenipiga sana mpaka tumbo linaniuma.
Melissa. Melissa! Melissa! Umefanya nini mwenzako?
Sijamfanya kitu.
Hujanifanya kitu. Hujanifanya kitu wakati umenipiga hapa. Na umeniambia kisa Mark ananiongelesha vizuri.
Wewe. Ii jamani.
Mume wangu usimsikize huyu mwanamke, ni muongo. Unajua kabisa mke wako siwezi kufanya hivyo. Na chingine siwezi kumpiga kati akiwa na kiumbe chetu.
Melissa, haya mambo yote yanaendelea wewe ndio umeyataka. Sasa nisikilize kwa makini. Sihitaji kuona ugomvi wa aina yoyote katika hii nyumba. Tumeelewana vizuri? Kumbuka wewe na kiumbe chetu. Unatakiwa kumheshimu. Hey mama. Nikupeleke hospitali au?
No. Maybe tu nichue miguu.
Okay. Nenda chumbani kwako nakuja.
Okay.
Lakini mume wangu, mbona siku hizi umekuwa hujali kabisa kuhusu mimi? Mark. We Mark.
Melissa, be my side. Melissa, Melissa, be my side. Melissa.
Belela na beleli, Aisha mama mtoto belela na beleli, mama kijacho kijacho belela na beleli. Ah, ah, nakuchezea. Ah, baby. Ona belela na beleli. Ah, unajua hii belela na beleli. Ah, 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 ah. Umependa hiyo? Mama kijacho. Sikia, hii hapa ya kwako.
Thank you. Baby, unajua kwanza umeniachia hivi asubuhi nimeumwa tumbo.
Kweli?
Nimeumwa sana.
Pole. Au twende hospitali.
Hapana. Now I'm okay.
Sasa hivi uko bien.
Yeah, no.
Hakuna shida.
Hakuna shida.
Mimi nimeletea we gift mwa mzuri sana baby, fungula. Belela na bele. Ah, hiyo kitu yako hiyo. We fungula hiyo. Belela na beleli. Ah, ah, eh, ah, eight, eight. Hiyo kitu mzuri hiyo. Hiyo kitu mzuri. Iko nini?
Ni mauchafu gani hayo unaniletea? Kitu kinanuka hivyo. Naomba utoe. Toa!
Ah ah. We, hii iko perfume moya ya bei sana. Iko bei sana hii.
Hapana. Inanuka.
Hii mama, we sikia mimi we Aisha. Hii iko kitu mimi anachukua kwa bei mkubwa sana analetea we mwanamke yangu mimi, we anafurahia mimi, lakini we hakuna kufurahia mimi, unasema hii iko mbaya.
Jamani. Kwa hiyo kama kinanuka nisikwambie au? Kinanuka, nimekwambia toa, sitaki kusikia hiyo harufu.
Ah. Hivi we mwanamke iko na shida gani? Kila siku mimi anapenda kukupa we furaha, lakini we kama mimi analetea we furaha, we hapana kupokea furaha. Sasa we unataka mimi nafanya nini tena mama? Eh? Mama, kwa nini we unataka mimi unaumiza roho kila siku?
Nadhani umenielewa, nimekwambia toa uchafu wako au ni utupe.
Sasa unatupa hii kitu mimi anauza bei kubwa. Hii perfume iko mzuri sana hii, kila mtu anataka. Kama unapelekea ile banamuke ya barabara anabeba, anakwambia merci. Wala mimi naletea wewe hakuna kusema hata merci. Ah, hii kitu we, unajua we Aisha, we iko na problem. Hii sio hapana mimba, hii iko akili yako tu mubaya. Ah. Ah.
Yaani inanuka. Sije nikajifungua kabla ya siku zangu.
Hello. Unaendeleaje?
Kwa sasa niko sawa. Japo mwanao amekumisi sana Mark.
Okay. Wakati mwingine.
Wazi kichwani mawazo mepigwa na bumbuwazi, hofu na wivu vilitesa kichizi, na nilipanga kupeleke kwa wazazi. I'm in the dark, although I'm in love with you. I feel in love again. I really need you mpenzi. I'm in the dark, although I'm in love with you. I need your love, mommy. I really love mommy. Melissa, ooh, be my side. Melissa, ooh, Melissa, be my side. Melissa,